Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV? Karibu kwenye makala ya wiki katika ulimwengu wa Kiislamu, tangu mwanzo mpaka hapo tamati utakuwa nami Ramadhan Jande. Na miongoni mwa tulionayo leo hii, sala ya Ijumaa yafanyika katika mji wa Tehran nchini Iran baada ya kusimama kwa takriban miaka miwili. Na huko Sudani Kusini hali si shwari baada ya raia kuweka kambi karibu na ikulu ya rais kushinikiza serikali ya Waziri Mkuu Abdullah Hamdok kuondoka madarakani. Mkutano wa maridhiano wafanyika nchini Libya kwa ajili ya kutazamia swala la uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba 24 mwaka huu. Mwanachama wa kikundi cha Al-Qaeda auawa katika shambulizi lililofanywa na jeshi la Marekani. Mwanafunzi wa Kitanzania anayesoma katika nchi ya Malaysia aibuka kidedea katika shindano la kudesign logo ya moja ya mall kubwa nchini humo. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kuwa wa kwanza kufikiwa na habari yoyote kutokea hapa AQ Online, na pia vile vile usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii at AQ Online TV katika platform zote za mitandao ya kijamii. Tuanze moja kwa moja nchini Iran. Sala ya pamoja ya Ijumaa imefanyika katika mji wa Tehran nchini Iran siku ya tarehe 22 ya mwezi huu baada ya kusitishwa kwa takriban miezi 20 kutokana na vizuizi vya janga la Uviko 19. Sala hiyo ilifanyika katika chuo kikuu cha Tehran wakati mamlaka za nchi hiyo zikiendelea kutahadharisha juu ya wimbi la sita la Uviko 19 ambalo limesababisha vifo vya watu zaidi ya 125,000 nchini humo. Waumini wengi walijitokeza huku wakiwa wamebeba miswala yao wenyewe wakati wa ibada hiyo. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali limeripoti kuwa sala hiyo ya Ijumaa pia imefanyika katika miji mingine nchini Iran. Mnamo Jumamosi, shule zenye idadi chini ya wanafunzi 300 pia zinatarajiwa kufunguliwa. Kuanzia siku ya Jumatatu, wafanyakazi wa serikali isipokuwa wanaohudumu katika jeshi watazuiwa kuingia kazini endapo watakuwa hawajachoma angalau chanjo moja ya Uviko 19. Na huko nchini Sudani Kusini, maandamano ya kuunga mkono utawala wa kijeshi yaendelea nchini Sudan, huku mzozo wa kisiasa ukichukua mkondo mwingine. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana karibu na ikulu ya rais wakitaka kuondolewa kwa serikali ya Rais Abdullah Hamdok ili kutoa fursa kwa jeshi kuchukua madaraka kamili. Baraza la mawaziri limekutana kwenye kikao cha dharura huku nchi hiyo ikikabiliwa na mzozo mkubwa tangu kuondolewa kwa serikali ya Rais Omar al-Bashir miaka miwili iliyopita. Kwa siku tatu mfululizo, maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana karibu na ikulu ya rais wakishinikiza jeshi kuchukua madaraka. Wadai serikali inayoongozwa na Waziri Abdullah Hamdok imeshindwa kuongoza nchi vizuri wakati taifa likabiliwa na ongezeko kubwa la bei ya mafuta na chakula kama vile mkate. Mmoja wa wananchi anasema, tunamtaka waziri mkuu kulifuta baraza la mawaziri na kuliteua lingine litakalotokana na vyama na makundi yaliyotia saini mkataba mpya wa muungano. Tunataka mawaziri wanaweza kazi. Tunataka haki na maisha bora zaidi. Makundi mbalimbali ambayo yanasemekana baadhi yao yanaungwa mkono na jeshi yameibuka katika kundi la Force for Freedom Change katika serikali ya mpito. Waziri Mkuu Abdullah Hamdok, ambaye mwezi uliopita alinusurika katika jaribio la kupinduliwa serikali yake, ameonya kuhusu tofauti hizo ambazo amesema huenda zikahujumu mchakato wa demokrasia nchini humo. Na nchini Libya, waziri mkuu wa nchi ya Libya Abdul Hamid Dbeibah ameunga mkono hatua ya kufanya uchaguzi mkuu Desemba 24. Akizungumza kwenye mkutano wa maridhiano nchini Libya mjini Tripoli, amesema inawezekana kumaliza mzozo wa muda mrefu tangu kuondolewa na kuuawa Kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka 2011. Mkutano huo unatafuta maridhiano kati ya pande hasimu nchini Libya zinazozozana juu ya msingi wa kikatiba wa kufanya uchaguzi. Jeshi la Marekani limesema limemuua kwa kutumia ndege isiyo na rubani mwanachama mwandamizi wa kundi la Al-Qaeda Abdul Hamid Al-Matar katika shambulizi la anga nchini Syria. Katika taarifa yake, kituo cha kamandi ya kijeshi cha Marekani CENTCOM kimesema hakuna ishara ya athari kwa raia wa kawaida kufuatia shambulizi hilo. Taarifa hiyo ya jeshi iliongoza kwa kusema Al-Qaeda inaendelea kuwa kitisho kwa Marekani na washirika wake. Kundi hilo linaitumia Syria kama sehemu yao ya kujificha na kujiimarisha pamoja na kushirikiana na washirika wao wa nje ya taifa hilo na kisha kupanga operation zao za nje. Mwanafunzi wa Kitanzania anayesoma nchini Malaysia, Khalifa Saidi, ameibuka mshindi katika shindano la kudesign logo ya moja ya mall kubwa inayopatikana katika mji wa Kedah nchini Malaysia. Shindano hilo ambalo lilifanyika chuoni kwake ambapo anaendelea na masomo. Shindano ambalo lilishirikisha wanafunzi takriban 100 kutoka mataifa tofauti. Khalifa Saidi ambaye pia ni mtendaji wa AQ Online TV amewashukuru wadau mbalimbali wanaoendelea kumuunga mkono katika masuala mbalimbali inayofanywa kupitia kampuni yake ya Safe Design. Na hapo ndipo tumefikia tamati ya makala hii kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kutokea AQ Online TV. Lakini pia waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii at Instagram AQ Online TV, Facebook AQ Online TV pamoja na Twitter AQ Online TV. Tangu mwanzo mpaka hapa tamati ambapo nafikia, ni mimi Ramadhan Jande ndiyo ambaye nilikuwa nikikuongozea jahazi hili.